Jumapili nilitoa neno moja kutoka Methali 10 mstari wa 3 kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Na nimeposti posti hiyo kwamba umaskini na uvivu ni mtu na rafiki yake. Yaani ukiwa mvivu wewe huchomoi, utakuwa unazunguka zunguka hapo hapo. Hebu nchi hii iwe na watu wakakamavu, watu wenye bidii, ambapo uchumi wa nchi hii utazidi kuwa mzuri zaidi kwa jina la Yesu. Lakini pia mtu mmoja mmoja binafsi, lakini pia vijana wengi wanalia hakuna pesa. Tatizo kubwa nikiulizwa mimi kama mhubiri, tatizo ni uvivu. Tuna watu wengi ambao wanakuwa wavivu na walegevu. Biblia imeeleza wazi kabisa, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Tanzania iwe na watu wakakamavu. Tanzania iwe na watu wenye bidii, na tutafika mbali sana. Lakini tunaulani na kuukemea upigaji kwa jina la Yesu Kristo. Ni lugha inayoeleweka. Upigaji manake ni watu kuiba, kupata fursa za kudokoa na kuiba na kuharibu uchumi. Lakini natamani sana kwamba kanisa ninaloliongoza, waumini ninaowaongoza wawe vizuri kiuchumi. Na ndio maana nafundisha maeneo yote. Nafundisha neno la Mungu, lakini nafundisha pia uchumi. Haleluya. Ndio, kwa sababu Biblia iko wazi. Haya ni maandiko yako kwenye Biblia. Baraka za Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana, utajiri sio kitu kibaya. Mungu anapenda tuwe matajiri. Mungu anapenda tubarikiwe. Vinginevyo asingesema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana inamfukuza shetani, lakini baraka ya Bwana pia inakufanya uwe vizuri kiuchumi. Tunaiombea Tanzania iwe vizuri kiuchumi, na uchumi wa mtu mmoja mmoja pia ukae vizuri. Hii yote ni kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa. Kanisa ndio tunatoa kauli hizi ili kuwasaidia watu.